Mtazamaji, kati ya wanafunzi 25,012 kutoka kaunti 46 nchini watakaofanya mtihani wao wa masomo ya ufundi ni wanafunzi 212 pekee kutoka kaunti ya TaitaTaveta wamesajiliwa kufanya mtihani huo. Keith Simiyu anaarifu zaidi kuhusu kinachochochea idadi ndogo ya usajili wa wanafunzi kwenye vyuo hivyo TaitaTaveta.
Ni taswira unayokumbana nayo hapa katika chuo hiki cha kiufundi cha Voi, ambapo idadi ya wanafunzi wanaopata mafunzo anuwai hapa imezidi kudidimia.
Ukiangalia enrollment in our VTCs iko chini sana. Kama mwaka huu wale ambao wanaenda kufanya mtihani wa NITA ni 212 peke yake.
Licha ya serikali kuu na ile ya kaunti kuweka mikakati kuhakikisha kuwa vijana mashinani wanapata ujuzi wa kujiajiri si ndani ya nchi tu ila nje, hapa Taita hili limekuwa changamoto.
Wale ambao wanafanya mitihani hii ni watoto 200 kati ya wale wa Kenya mzima 25,000. Hokeni veke mwana vadavida habo 200 peke yake.
Hizi masuala ya skills ni ya muhimu sana, tunadharau, lakini namwelezeni ni ya muhimu sana. Mmesikia hapa PS amesema kuna kazi zaidi ya 400,000.
Ziara za katibu wa leba nchini Shadrack Mwadime zikifichua kuwa idadi kubwa ya vijana mashinani kaunti hiyo bado hawajajiunga na vyuo hivyo, wengi wakividharau.
Mambo ya siku hizi kila mahali unaenda, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Tanzania, iwe Germany, we talk about industrial training.
Hii ndio njia ya kufuata kuhakikisha vijana wetu wamepata skills wanazohitaji.
Kati ya vyuo 32 ndani ya kaunti hiyo ni wanafunzi 212 pekee waliosajiliwa kufanya mtihani wao wa kutathmini ujuzi wao na maarifa. Hii ni licha ya hamasa kwa jamii ya nafasi za ajira nje na ndani ya nchi wanapokamilisha mafunzo yao.
Kwa hivyo nimekuja hapa makusudi ili niweze kuamsha muone vile Kenya inaenda na inakimbia, kwa sababu hakuna mchezo kuendelea mbele.
Certificate, whether you want to start your company, whether you want to work for county government, whether you want to work for anybody, whether you want to go for the work abroad, wale wanaenda kufanya kazi ng'ambo, hiyo certificate itakusaidia. NITA certificate is recognized internationally.
Washikadau wa elimu na viongozi wa kaunti hiyo wakitaka jamii kukumbatia vyuo vya kiufundi kwani vitapunguza idadi kubwa ya wale hawana ajira kwa kujiajiri kupitia ujuzi watakaopata.
Na hizi kazi za skills ni za muhimu sana, kina electrical, masuala ya plumbing tunadharau, lakini hizi ndio hapo kuna kazi nyingi.
Changamoto imetolewa kwa sasa kwa vijana kutumia nafasi katika vyuo hivyo kujipatia ujuzi anuwai ambazo zitawainua kimaisha kupitia kazi za nje na hata humu nchini.
Then this is the way to go. So because of their patriotism, when they go out there and they get technology as it is, they will come back home and implement the same technology, be able to expand the economy and employ their younger brothers and sisters.
Licha ya shule hii ya kiufundi kuwa na idadi ndogo ya wanafunzi, Wizara ya Leba pamoja na ile ya Elimu wamezidi kutoa wasia kwa wazazi na vijana kuweza kujisajili ili mradi waweze kupata ujuzi anuwai kutoka vyuo hivi ili mradi waweze kujiendeleza. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya TaitaTaveta, jina langu ni Keith Simiyu.